Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusitu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, nadhani wengi tunafahamu kama Marioo pamoja na Paula, wawili hawa ni wapenzi na ni kama mke na mume hivi, kwa sababu wanaishi pamoja na wana mtoto ambaye anakwenda kwa jina la Amara. Wana binti yao bwana, wawili hawa wana mtoto. Nadhani wengi tunafahamu kama Marioo na Paula, wawili hawa waliweza kufanikiwa kupata mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Amara, na hivi sasa ameshakuwa na miaka, ameshakuwa kidogo, sifahamu ana umri gani, lakini kidogo ameweza kukua kwa kiasi fulani. Na tumeweza kuona vile ambavyo wawili hawa wanapendana kwa dhati kabisa, lakini Marioo amekuwa ni mtu ambaye akijitoa kwa hali ya juu, akimsifia sometimes mke wake, akijitoa sana kwa hali ya juu, anaonyesha love ya hali ya juu kwa huyu Paula. Tumeona vile ambavyo aliweza kumpeleka huko Dubai kwa ajili tu ya kusherehekea happy birthday, kama ambavyo aliweza kumpromise mwaka mmoja uliweza kumalizika na kusema kwamba nitahakikisha happy birthday ijayo basi nakupeleka huko nchi za nje uweze ukaenjoy huko, tukapari huko nchi za nje. Ndicho ambacho Marioo aliweza kufanya, aliweza kufulfill, aliweza kutimiza ile ahadi yake na kuweza kumpeleka mke wake Paula huko Dubai. Lakini Marioo anaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana love ya hali ya juu, kwa sababu huko Dubai hakuweza kwenda peke yake, aliweza kuongozana na Kajala huko aweze kusherehekea, wakajumuike kama familia pamoja kwenye hiyo happy birthday party ya Paula. Bwana Marioo amekuwa ni mtu ambaye akijitoa kwa hali ya juu, akijitoa kwa hali na mali kwa mke wake huyu, ni dhahiri wawili hawa wanapendana. Lakini pia Paula ni mtu ambaye anampenda sana Marioo mpaka akachukua uamuzi wa kuweza kumzalia au kuishi naye, ni dhahiri kabisa anampenda. Lakini still hadi sasa ni mtu ambaye ni watu ambao wanazungumza, yani hata wakikutana kwenye interview wakiulizwa wanazungumziana vizuri sana, maanake kila mmoja anamzungumzia vizuri mwenzi, hamna mtu anayemchafua kwamba sijui napitia kashikashi za hapa na pale. Ni dhahiri wawili hawa wanapendana kwa dhati kabisa. Sasa watu walikuwa wanajiuliza kwamba hawa wawili hawa watafunga ndoa lini, kwa sababu tumeweza kuona wasanii kadhaa wameweza kuoa. Tumeona vile ambavyo Juma Jux amefunga zake ndoa na yule Priscilla wa Nigeria, na hivi sasa ni mjamzito, ndivyo ambavyo tunafahamu. Lakini pia tuweze kuona vile ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumwoa bibie Zuhura, na hivi sasa wawili hawa ni mke na mume, japokuwa hapo awali hawakuweza kutuweka wazi, waliweka kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zimepostiwa zikionyesha Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wawili hawa ni mke na mume rasmi. Lakini pia tuliweza kuona vile ambavyo Harmonize naye aliweza kutangaza kuweza kufunga ndoa na Kajala siku za hivi karibuni. Sasa watu wakawa wakihoji kwamba vipi Marioo na Paula, vipi ndoa yao ni lini? Kwa sababu wana mtoto ndio na wanaishi pamoja, lakini hawakuweza kufanikiwa kufunga ndoa. Umeona? Sasa wakawa wanasema kwamba wawili hawa ni lini wataweza kuweka shughuli wafunge ndoa na nini, watu wa enjoy vitu kama hivyo. Lakini Paula leo baada ya kuweza kuulizwa hilo swali aliweza kulijibia na kusema kwamba siku za hivi karibuni anaenda kufunga ndoa na huyu mume wake huyu Marioo, na kusema kwamba pia watarajie mambo yakikaa vizuri, watarajie kupata mtoto mwingine. Wanatarajia Marioo pamoja na Paula waweze kuongeza mtoto wa pili. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa. Hapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usikuacha maoni yako, ni jambo ambalo ni la msingi pia kwa kile ambacho nimeweza kukujuza. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.